Anaitwa Maulidi Juma. Kocha alipofanikiwa amefanikiwa kwenye midfield, walikuwa wanacheza vizuri, kwenye kushambulia walikuwa wanashambulia kwa pamoja, wanalinda pamoja. Na mabeki kule wamejitahidi, wamecheza vizuri.
Sawa, ni mechi ya ugenini. Yanga wanakwenda kujiandaa na mchezo mwingine hapa nyumbani, pengine kwa kile ambacho umekionyesha leo unatarajia kitaongezeka au kitapungua?
Ana matarajio makubwa kwa sababu Yanga wanacheza vizuri na mashabiki wao wanatakiwa waje uwanjani wawasapoti vizuri, wajae uwanjani. Yanga wana timu nzuri na wachezaji wazuri, ni hivyo.
Watu wengi hawakutarajia kile ambacho Yanga wamekionyesha, pengine kwa kweli binafsi hiki kimetokana na nini sana sana?
Yanga wamecheza, wana timu nzuri kwa sababu wamesajili wachezaji wakubwa, wachezaji wenye majina makubwa, wana timu nzuri, ni hivyo tu, ila wanatakiwa kule kwenye safu ya ushambuliaji waweke watu wa kueleweka. Kama ni Kennedy Musonda peke yake, so anaanzisha double strike, ni hivyo.
Nadhani kwa double striker leo mwalimu alifeli wapi? Ilikuwa na haja ya kuanza na double striker, alikuwa anataka wewe ulitamani aanze na single striker?
Ni mfumo kwa sababu leo walianza na back three, alafu wale ma wing back, wale mabeki wa pembeni wakawa wanacheza wing back pale katikati. Kwa hiyo wakawa wanapanda na kushuka na wasaidia wengine. Wakiwa hawana mpira wanakuwa, wakiwa na mpira wanakuwa watatu kule nyuma. Wakiwa hawana mpira wanakuwa watano. Na wale Khalid Aucho na Pacome walikuwa wanacheza katikati pale. Alafu Max alikuwa anacheza namba 10. Kwa hiyo
Sawa, pengine kwa matokeo haya sasa nafasi ya Yanga kutinga hatua ya robo finali unaiona kwa asilimia ngapi?
Asilimia zipo kama 75, ila kundi ni gumu kwa sababu kule Al Ahly ametoa 0-0, huku Yanga wametoka 1-1. Kwa hiyo kule saizi Al Ahly ana pointi 5, hawa CR Belouizdad ana pointi 5 na hawa Medeama ana pointi 4. Wana pointi 4 4. Wa kwanza ana pointi 5, wa pili ana pointi 4, wa tatu ana pointi 4, wa mwisho ndo ana pointi 2 ambaye ni Yanga. Ila anaweza akapita kwa sababu ana mechi mbili nyumbani, moja ugenini. Ana mechi na CR Belouizdad na hawa Medeama anarudia nao.
Kwa aina ya mechi za nyumbani unaona kuna mechi ambayo unaona Yanga anayo nafasi ya kuchukua pointi zote sita kwa mechi za nyumbani?
Zipo mechi. Kwa mfano mechi inayokuja ya Medeama na hiyo mechi ya CR Belouizdad.
Kwa majina naitwa Gosbet Joseph Seye, kazi wa Kigoma. Kwa mimi, kwa mchezo ambao nimeona kati ya Medeama na Yanga, nilichokiona kocha kafanya mapungufu madogo kidogo. Hakustahili kuanza na mastriker wawili. Takiwa aanze na striker mmoja afa aweke na winga. Maana mapungufu hayo tumekuja kuyaona. Kwanza na mastriker wawili, na backline wa pembeni na wa kushoto walikuwa wanapanda wanajisahau, wanakaribisha watu wanakuja na pia wanakuwa wanavuruga pale katikati, panakuwa pako vibaya. Kwa hiyo itakiwa afanye marekebisho. Hata ukiangalia sub zake itakiwa mtoe hata Musonda, Mzize, amuingize Moloko, pia amtoe hata Max Nzengeli, amweke hata Aziz Ki.
Kwa maana yake kwamba kocha wa Yanga kuna sehemu kakosea kidogo, sehemu yenyewe ni kama ambavyo umezungumza. Sasa kwa mechi ambazo zinazofuatia unatamani arekebishe maeneo gani ili aweze kupata pointi zote sita kwa mechi ambazo zimesalia hapa nyumbani?
Marekebisho kwenye pale winga basi na ushambuliaji basi.
Wakati unatazama kikosi unamuona Ibrahim Bacca akianza kwenye fullback right ya fullback ya kushoto. Wewe ulijifikiria nini kwa mwalimu?
Yuko vizuri. Nimemwona yuko vizuri, hana shida.
Kwamba anastahili kucheza kwa hizo nafasi.
Yes.
Lakini kuna shida moja ambayo pengine wadau mlikuwa mnazungumza wakati mechi inaendelea, mlikuwa mnajaribu kuzungumza Yanga kuwa na pasi za usahihi. Unadhani zilitokana na nini pengine? Eneo lao la mwisho.
Ufundi wa kocha. Yaani wameenda kipindi cha pili, wamerudi, kocha ameangalia penye nini? Penye madhaifu ndo akafanya usahihi.
Tupe mtazamo wako kwenye kundi lilivyo hivi sasa. Nani unamuona anatinga hatua ya robo finali kwenye mechi mbili ambazo zimesalia?
Yanga ni miongoni mwao, naye anaweza akashinda endapo akitumia nafasi zao za nyumbani na hiyo iliyobaki ya Al Ahly ataweza katinga.
Yanga wamekuwa bora sana ugenini. Hebu tuambie kitu gani kinawapa nguvu sana ugenini?
Wachezaji, ubora wa mchezaji mmoja mmoja pia na kujituma.
Na lipi la kuzungumza kwa Pacome pengine ambaye leo kawapa flower na
Yule ni fundi. Fundi kama fundi Tanzania nzima hamna kumfikia.
Tegemea kwamba goli atalifunga kwa mazingira yale?
Nilitegemea kwa sababu ni mtu ninayemjua anaficha mpira, ni mtu mzuri, mchezaji mzuri, kiungo mzuri naye mkubali. Yuko vizuri.
Sawa, Pacome pengine unataka kumfananisha nani kwa hivi karibuni mchezaji wake?
Kwa sasa hivi Tanzania sasa hivi hamna kumfikia. Zamani alikuwa Chama, ila sasa hivi hamna kumfikia kwa sasa hivi.
Chama kashapigwa za uso
tayari. Haina shamaliza kila kitu.
Tumtegemee Pacome akiwa na magoli mangapi kwenye michuano hii, hatua hii ya makundi?
Ana 7.
Goli?
7.
Hapa hapa katikati?
Hapa hapa 7.
Nini ziwe 7?
Nategemea dhidi ya Al Ahly ana magoli mawili, dhidi ya Medeama nyumbani ana magoli mawili, dhidi ya hawa Asia Albene sio hawa wazungu hawa ana magoli mawili. Kwa ana 7.